Praise God, children of light. Today we meet again because of the word of God, which is the light, and the foundation of light is Christ. He is our foundation. For it is written in the book of Psalms 27, "The Lord is our light and our salvation. To whom shall we fear?" So we are here boldly into the throne of grace so that God will show us mercy through his words and scriptures. So today we are going to read about offerings and tithe. Ni vizuri uelewe wakati unasema ya kwamba hautatolea Mungu mapato, umepata kazi, umepata pesa, lakini unasahau Mungu. Unasema ya kwamba hapana, siku hizi mapasta wameharibika, sitampea. Sio pasta unapea, unakwanga ukipea Mungu aliyekuumba, aliyekupea hiyo kazi, aliyeakisha jua, aliyefanya usiku na mchana iwe na ikawa, aliyeamrisha upewe damu na nyama na mifupa na nyama, ule aliyeamrisha maisha yako iwe vile iko na ikakuwa, ndio unafaa umweke mbele. Put God first and the rest shall follow. Hapa tuangalie katika maandiko ya Proverbs chapter 11 verse 25. This is about, kuna tofauti ya tithing na offerings. Tuanze na offerings. In the book of Proverbs 11:25, a generous person will prosper. Whoever refreshes others will be refreshed. Unaona, sasa wakati unaona uko na kitu, kama ni sukari ama ni nguo, chochote uko nacho, patia huyo ambaye hana. Yeyote ambaye anakuomba mpatie. Maandiko inasema, nilikuja kwenyu kama sina maji ya kukunywa, haukunipea. Nilitaka kuvalishwa nguo, haukunivalisha. Kwa sababu Yesu anaweza kuja na njia ya aibu sana, na utatambua ni Yesu, kwa sababu ile roho haiko ndani yako ya ugiver. Mungu anapima roho zetu kwa hiyo vitu vidogo vidogo ambayo unaona vinatendeka kwa maisha yetu. Let us start being obedient, kwa sababu hii mikono itabarikiwa aje? Ati unasema whatever I touch will prosper. How? Wakati wewe mwenyewe unajilaani hiyo mikono, you are not a cheerful giver. Maandiko hapa inasema ya kwamba a generous person will prosper wherever prosper. Whoever refreshes others will be refreshed. Utarefreshiwa aje wakati we urefresh wengine? Ni vizuri, that is the type of offering ambaye Mungu anataka tuwe tunatoa. Another type of worship ni in the book of Luke chapter 6 verse 38, and we shall read, ambaye inasema ya kwamba give to others and God will give to you. Indeed, you will receive the full measures. Unaona hapo uta receive the full measure. A generous helping pours into your hands all that you can hold. The measures you use for others is the one that God will use to you. Hebu niambie, wakati you are not a giver, you are not a cheerful giver, a curse is upon you. Wakati unapeana, a blessing comes in return. Ni vizuri ujue, wakati unafanya kila kitu unafanya, unafanya for the glory of Christ. When you give, you are giving for the glory of Christ. When you are worshiping, you are worshiping for the glory of Christ. Wakati nyota yako inafaa ing'ae, ni wakati unapeana, unapeana. When you give, you give, you give, God is going to open doors for you. Haya, sasa tuende tithing, ndio sasa tunaenda kuangalia. Tuende tuangalie in the book of Malachi, tuone baraka na laana mahali tunapatanga bila kujua, lakini Mungu ni wa huruma, ndio maana ameleta hii ufunuo, kwa sababu anataka watoto wake wafunguliwe na waishi kwa mwangaza. In the book of Malachi chapter 3 verse 9, let us read. A curse is on all of you because the whole nation is cheating me. Mungu anaona uongo, anaona waongo watupu wakati anasema ya kwamba tutoe 10%. Kama unapata 200 per day, 20 bob sio yako. Kama unapata 500, 50 bob sio yako. Kama unapata 10,000, 1000 is not yours. Tenga, let us give God and we stop cheating. Kwa sababu hapa anasema a curse is on all of you because the whole nation is cheating me. Wakati uko chini ya laana, ukitaka kujua uko chini ya hii laana ya maandiko, maandiko inasema this is the truth and it will set you free. Imagine saa ile unaenda kupokea kamshahara, unasikia watu ndio wanakupigia simu, hey, mtoto amegonjeka huku, hey, huku kunahitajika 3,000, ndio kale kamshahara kakuje kama kamenyonywa kote, kwa sababu there is no security of the word of God. Aya, let us continue. Bring the full amount of your tithe to the temple. Do you bring the full amount to the temple of God?
So that there will be plenty of food there. Put me to the test. Hadi Mungu anakuambia put me to the test, hebu nijaribu na hii njia uone kama sitafungua madirisha ya mbinguni. And you will see that I will open the windows of heaven and pour out on you in abundance all kinds of good things, all kinds. Wakati unasema nataka kujenga ile nyumba lakini nashindwa, utajengaje wakati Kristo hayuko hapo? Unajengewa na nani? Let us see. Pour out on you in abundance all kind of good things. I will not let, unaona kile amekupromise. I will not let insects destroy your crops and your grapevines will be loaded with grapes. Anasema atabariki kazi ya mikono yako wakati unafungua. Ujue tithe inaweka security kwa pesa zako. Giving inaongezea zile baraka. Ni vizuri uelewe. So usiconfuse between the two. Unasema kwa mi napeanga maskini, hiyo ndio tithe yangu. No, you are doing one thing and you shall be paid fully in what according to the deeds that you are doing. So umeona hapo tumesoma hapo ambapo tumesoma hiyo maandiko ya Proverbs chapter 11 verse 25 na hiyo ya Luke chapter 6 verse 38. Ni vizuri tukae aligning with the word of God. So tutubu kwa ajili ya hii kukosa, na kutubu ni kuacha kile ulikuwa unafanya. When we are in Christ, you become a new creation. Wakati uko kwa Kristo unakuwa chombo kipya. Tutii. Utii ni bora kuliko dhabihu yoyote ambayo unatoa. Tii Mungu, na utakapomtii atakukumbuka. Test him and he shall open the windows of heaven with full of blessings in every corner. God bless you.